Wiki chache zilizopita kumekuwa kuna message nyingi zinazo trend ambazo zinaonyesha kwamba kuna baadhi ya wadada au dada poa kwa lugha nyingine wamekuwa harassed, wamenyanyaswa, wamevuliwa nguo, wamenyang'anywa haki zao za binadamu. Na jambo hili mlalamikiwa mkubwa ni Mheshimiwa DC wa Ubungo, ndugu yangu Mheshimiwa Bomboko. Naomba waandishi wa habari nitoe clear statement yenye msimamo wa dhati kabisa. Swala hilo la operations kadhaa katika mkoa wetu, huo ni mwanzo tu, litaendelea sana. Ndugu waandishi wa habari, tumeshapokea malalamiko kadhaa kutoka kwa baadhi ya wazazi kwamba watoto wao wanapokwenda mashuleni saa 11 alfajiri wanashuhudia baadhi ya vitu ambavyo ni kinyume kabisa na maadili yetu kama Watanzania. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wana wajibu pia wa kusimamia miradi ya umma, lakini wajibu wao mwingine ni kuhakikisha kwamba mikoa na wilaya zao zinabaki katika misingi mikubwa ya maadili na katika misingi mikubwa ya utamaduni wetu. Na kwa mantiki hiyo, ninyi waandishi wa habari ambao mnawahoji baadhi ya watu, nimeona waandishi wa habari mkiwahoji baadhi ya kina mama. Mmoja ni mama ambaye alikuwa ni mjamzito aliyeonyesha kwamba alikamatwa ghafla akiwa anaingia dukani pale Sinza Mall, na mwisho akaendelea pia kumlalamikia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo kwa kukosa ile imani ama kwa kukosa moyo wa dhati wa kutomkamata. Ndugu zangu waandishi wa habari, Sinza Mall ni eneo la Kinondoni wala sio Ubungo. Maana yake unaweza ukaona kabisa mwandishi wa habari, unapopata taarifa kutoka kwa mama huyo, kabla hujazirusha, hebu balance story ili uweze kufahamu pia upande mwingine wanazungumza kitu gani. Kurusha mbashara moja kwa moja kwa kila anachokizungumza mtu pia ni sabotage kwa mtu mwingine ambaye anatajwa katika malalamiko hayo. Ni muhimu kumuuliza ulipelekwa kituo gani cha polisi, aweze kupa ushirikiano. Ulikamatiwa ukiwa duka gani, aweze kupatia ushirikiano. Na kwa pamoja na ninyi waandishi wa habari tunaweza tukafika hata kwenye duka hilo kama lina CCTV kamera, tukaona kama mama huyo alikwenda kwenye duka hilo. Lakini zaidi, tarehe hiyo anayoitaja ni kweli kulikuwa kuna operation hiyo ama kukuwa na operation hiyo? Sasa mwisho wa siku ni unapata majawabu kwamba katika operation hii pia wapo baadhi ya watu ambao wanajaribu kulichukua kimizaha, ambalo mimi kama mkuu wa mkoa nitakanyaga clutch ili kuhakikisha kwamba jambo hili halikomi leo wala halikomi kesho. Masuala yote ya kisheria ambayo nimeyaona kwenye mitandao, kadiri walivyoyapeleka wapeleke popote pale wanapodhani, na sisi tunaiheshimu sana mahakama, tutasimama imara ili kuhakikisha kwamba mahakama inakuwa chombo muhimu cha kuweza kutafsiri masuala yote ya kisheria katika nchi na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu yetu Bomboko, mkuu wa wilaya ya Ubungo, kamwe hayuko peke yake. Mimi ndiye kaka yake mkubwa wa mkoa huu. Niko hatua mbele, niko hatua 5 mbele, yuko hatua chache nyuma. Yuko kulia kwangu, yupo kushoto kwangu. Na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam wataendelea kufanya shughuli hizo pamoja na shughuli zingine za kuboost kipato cha wana Dar es Salaam kwa upana wake. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba kila jamii ina tamaduni zake ambazo imekubaliana kuweza kuziishi kama msingi wa maisha yao. Zipo baadhi ya jamii zimepitisha sheria masuala ya ushoga na wanayaona kama ni ya kawaida sana. Zipo baadhi ya jamii zimepitisha masuala ya lesbians na zimeona kwamba ni jambo la kawaida sana. Zipo jamii zimepitisha sheria ya akina dada au akina kaka wanaojiuza na kuona kwamba ni sheria ya kawaida sana. Lakini kwa framework ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado mpaka sasa hatujafikia katika hatua hiyo ya kuchukua tamaduni hizo na kuzifanya kama tamaduni za kawaida katika nchi yetu. Tunapojiandaa kulaunch utaratibu wa masaa 24 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, bado hiyo sio agenda hata kidogo. Tunatamani watu wafanye biashara halali za kawaida zinazoakisi maigo ya maisha ya kawaida ya mwanadamu. Na ninyi waandishi wa habari, nanyi muwe sehemu pia ya kuweza kutangaza zaidi masuala mbalimbali ambayo yatavutia maadili, yatavutia uwekezaji, yatavutia kuiga, ili taifa letu la Tanzania basi liweze kwenda vizuri.
Baadhi ya mataifa pia yamepitisha kwamba mtoto haruhusiwi kuchapwa hata kiboko, haruhusiwi hata kutukanwa, haruhusiwi hata kuambiwa neno pumbavu. Hayo mataifa ni yale ambayo yana framework nzuri ambayo yamekushapiga pia hatua mbali. Lakini sisi kwetu katika taifa letu bado hilo lipo kwa sababu ya namna ya malezi yetu, namna ya wazazi wetu, namna mambo mengine ambavyo yapo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda, basi mihimili na vyombo vinavyohusika na masuala ya marekebisho ya kisheria vinaweza vikaja vikaona kama kutakuwa kuna umuhimu huo ama kuna umuhimu huo, lakini utamaduni wetu as of now unakinzana na jambo hilo. Nitoe wito kwa wakuu wa wilaya, kwa wakurugenzi, kwa maafisa watendaji wote katika kila ngazi kuhakikisha wanafanya operations za mara kwa mara ambazo zitakuwa zinalenga katika masuala ya usalama wa maeneo yao, lakini jambo la pili ambazo zitakuwa pia zinalenga katika masuala mbalimbali ya kimaadili, lakini jambo la tatu zile zitakazokuwa zinalenga pia katika kuhakikisha kwamba taifa letu linapata mapato yake halali. Na kabla biashara hazijasajiliwa, ni muda mwafaka wa wafanyabiashara na ni muda mwafaka pia wa maafisa biashara kuweza kujiridhisha kuhusu madhubuti wa biashara hiyo inayoombewa kibali, ili mwisho wa siku isije kuwa biashara ambayo inaweza kuleta masuala tofauti katika taifa letu.